Huyu ni miongoni mwa wachezaji hatari sana ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini hapa alipofikia inawezekana mambo yakawa ni mazito. By the way, mambo vipi? Ninaamini kabisa uko vizuri. Ni siku nyingine nzuri zaidi ambapo mimi na wewe tunakutana hapa. Kazi yangu mimi ni moja, ni kuzifata habari popote pale zilipo, na nikishazipata na kusogezea habari ambayo imekamilika. Si tu habari ya kukupa taarifa, lakini inakuwa ndani yake kuna na maarifa. Maanake hata ukikaa kwenye vijiwe vya gahawa mkama mnabadilishana mawazo mbili tatu kuhusu masuala ya football, unajua usimamie wapi na uzungumzie kitu gani. Huyu ni mchezaji ambaye naenda kumzungumzia, ni mchezaji mzuri sana ambaye mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara amecheza jumla ya michezo 11, na kwenye michezo 11 ni dakika 781 ambazo mchezaji amebahatika kucheza. Amefunga mabao matatu na kutoa assist 2. Kijana wa Pastor Tony Kapola. Mara nyingi akifunga utaona akiwa na ujumbe mzuri unaohusu masuala ya Mungu. Na mchezo wake wa mwisho ilikuwa ni siku ya jana, mara baada ya kuingia Young Africans imebadilika, na mara baada ya uingio wake Young Africans wakafunga mabao mawili. Jana amefunga, walifunga matatu, kwenye hayo matatu yeye kafunga mabao mawili, ikiwemo penalti nzuri sana Panenka. Na mara baada ya kufunga bao lake akatoa kikarabrasha kidogo kikiwa kimeandika God is good. Na kumbuka mchezaji yule hapo kwenye injury, jana amerejea na amekosha nyota. Kwenye michuano ya kimataifa amecheza game 6 lakini hajabahatika kufunga bao hata moja. Ana uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza, ama alikuwa na uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa 60%, na hizo game ambazo mwamba alizikosa ni kwa sababu huyu mchezaji alikuwa na injury. Yanga walimsajili huyu mchezaji Julai 13 mwaka 2023. Ilipofika Julai 13 mwaka 2024, manaka akamaliza mwaka mmoja. Na inapofika Julai 13 mwaka 2025, manake anakuwa anafikisha miaka miwili tangu ajiunge na Young Africans. Ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kama left winger, attacking midfielder na right winger. Kusema kwamba pale mbele anamudu kucheza nafasi moja, isipokuwa tu hawezi kucheza kwenye eneo la striker. Amekuwa akitumika kwenye kazi nyingi sana. Amecheza timu ya taifa ya DRC Congo ya wakubwa mara 5 na akafunga bao moja, lakini amecheza DRC Congo chini ya miaka 23 na chini ya miaka 20. Pasi na shaka umeanza kupata taswira hapa namzungumzia mchezaji gani. Huyu si mwingine bali ni Max Mpia, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa bora sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kijana mdogo zaidi, sasa hivi ndo tunazungumzia miaka 24. Januari 30 mwaka 2000 ndipo ambapo mchezaji alipozaliwa. Sasa taarifa zinaeleza kwamba ni vita ya kuhakikisha kwamba huyu mchezaji anaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Upo ugumu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba huyu mchezaji anasalia kwenye kikosi hiko, kwa sababu timu kadha wa kadha zimekuwa zikihitaji huduma ya huyu mchezaji. Zipo timu ambazo ziko hapa Tanzania ambazo zina misuri ya kifedha na zinaweza zikampata mchezaji, lakini pia zipo timu kutoka Afrika Kusini pamoja na maeneo mengine ambao hata kama unakumbuka mapema tu huu msimu ulivyomalizika, timu kama Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns walikuwa wanaonesha uhitaji wa kumhitaji huyu mchezaji Max Mpia, lakini bado alikuwa anaendelea na mkataba wake na kikosi cha Young Africans. Na leo kama umepita kwenye mitandao mingi sana ya kijamii, utakuwa umekutana na posti mbalimbali zinazozungumzia habari za Simba Sports Club kumhitaji huyo mchezaji. Wakati huo huo pia Young Africans wanapambana kuhakikisha kwamba huyu mchezaji anaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini mapambano yanakuwa makubwa kwa kiasi hiki? Alisaini mkataba wa miaka mingapi Young Africans? Na pale ndani ya kikosi cha Young Africans huyu mchezaji yupo kwa muktadha upi? Young Africans walimnunua ama huyu mchezaji yupo pale kwa mkopo? Kwa sababu pia kulikuwa kuna taarifa zinazoeleza kwamba yawezekana huyu mchezaji yupo Young Africans kwa mkopo. Sasa nimepata bahati ya kuzungumza na mwandishi wa habari mbobezi mwenye taarifa za ndani kabisa kuhusu wachezaji mbalimbali, na huyu si mwingine bali ni Musa Mkwaju. Kwa namna ambavyo Musa Mkwaju amefanya uchunguzi wake na kwa taarifa ambazo yeye mwenyewe amepenyezewa na baadhi ya watu wa karibu sana walioko kwenye timu mbili. Moja, timu ya kule alikotokea. Kama nilivyokuambia kwamba alijiunga na Young Africans Julai 13 mwaka 2023, alikuwa anatokea kwenye kikosi cha FC Maniema. So alikuwa wakati upo FC Maniema 2023 alikuwa na mkataba wa miaka 3. Kwa maana yake mkataba wake na Maniema ulikuwa unamalizika mwaka 2026. So kuja Young Africans sio kama Young Africans walimnunua moja kwa moja, bali alikuja Young Africans kwa mkopo. Na unaweza ukawa unajiuliza kwa nini Maniema alifanya hivyo. Kwanza walikuwa wanahitaji mchezaji apate timu ambayo ataonekana, alafu pia huyo mchezaji apate opportunity ya kucheza michuano mikubwa ikiwemo kombe la klabu bingwa barani Afrika kama ambavyo uliona, na amefanikiwa hiyo. Watu wamjue Maxi Mpia ni nani. Maana yake kule kwenye kikosi cha Maniema asingeweza kupata hiyo opportunity ambayo ameipata ndani ya kikosi cha Young Africans cha kuonekana zaidi duniani. So Maniema walitumia Young Africans kama platform, kitu ambacho nadhani timu nyingi duniani waga wanafanya hivyo, kwamba mchezaji anaweza tukawa tuko naye ni mchezaji mzuri, dunia haijamuona, tunawapeni kwa mkopo ili dunia imuone, alafu baadaye tunakuwa na vipengele kwamba tunaweza kumnunua moja kwa moja au la. So Young Africans walikuwa wanahitaji kumnunua moja kwa moja, lakini Maniema akasema hapana, mchukueni kwa mkopo kwa kipindi cha miaka 2. So mkopo wake ndani ya kikosi cha Young Africans kwa mujibu wa Musa Mkwaju unakoma Julai 13 mwaka 2025. Maana yake mkataba wake wa mkopo ndani ya kikosi cha Young Africans umesalia miezi 6 peke yake au miezi 5 peke yake. Maana yake baada ya hapo mchezaji kama Young Africans hawajafanikiwa kuongeza mkandarasi lingine, aidha la kumnunua moja kwa moja ama la mkataba, na inawezekana Maniema wasiwezi kuruhusu swala la kumtoa tena kwa mkopo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Akimtolewa kwa mkopo tena kwa mwaka mmoja, manake atakuwa amemaliza mkataba wake na Maniema, atakuwa ni free agent. Yeye hapo ndo ataamua, na Maniema hawatotengeneza biashara yoyote. So huu ndo wakati ambao Maniema inabidi wafanye biashara yoyote ambao waliilenga kwa kipindi chote hicho, either wao na Young Africans au na timu nyingine, kwa sababu huu ndo wakati Young Africans wanahitaji mchezaji asalie kwa namna yote ile, na wamepanga kikao cha wamepanga kwamba kwenye juma la kwanza la mwezi wa pili huyu mchezaji awe amesaini kandarasi la kuongeza muda wa kuendelea kusalia na kikosi cha Young Africans. Na Young Africans wamepanga kumpa kandarasi la miaka 2 au miaka 3 kama biashara itaenda vizuri. Manake aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka mwaka 2028 kama mambo yataenda hivi ama kama mambo yataenda vizuri. So you have to know kwamba huyu mchezaji ndani ya kikosi cha Young Africans hakusajiliwa moja kwa moja, bali alijiunga na kikosi cha Young Africans kwa mkopo, na mkataba wake na Maniema unamalizika 2026. So bado ana haki, mkataba wake wa mkopo ukiisha ndani ya kikosi cha Young Africans anarudi zake Maniema. Sio kama nimeeleweka hapo. Lakini kama Young Africans ataweza kumuongezea mkataba, manake ataendelea kusalia na hawezi kurudi Maniema sasa hivi. Msimu ukimalizika, dirisha dogo litakuwa wazi, dirisha kubwa litakuwa wazi. Ikimaliza msimu wake, manake jamaa itabidi arudi kwao. Young Africans itabidi wakafanye tena biashara ya kumrudisha, na kama watu waweze kufika bei, maana yake timu nyingine zinaweza zikamnunua. Although zipo timu ambazo unakuta kwenye mikataba wameweka kipengele cha kwamba kipaumbele cha kumnunua ni sisi ambao tumemchukua kwa mkopo. Mara nyingi hivyo vipengele waga vinawekwa. So I don't know kwa upande wa Young Africans kama iko kipengele kimewekwa. Kama iko kipengele kiliwekwa, maana yake ni kwamba Young Africans wanaweza wakawa favorite kwenye kumpata Max Mpia Nzengeli Pasta akaendelea kusalia hapa nchini. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Let me know unazungumza nini katika comment, na itakuwa ni fiti sana. In case una swali lolote, usiache kuniandikia hapa. Asante and bye bye.